Joyce Ndirangu, Madelta Gleanda na Veronica Matei waliendeleza msururu wa matokeo bora kwenye siku ya pili ya mashindano ya mwaka huu ya kitaifa ya mchezo wa chess yanayoendelea katika ukumbi wa Charter jijini Nairobi. Kando na kuwatuza mabingwa wa kitaifa, mashindano hayo pia yatatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki mashindano mbalimbali ya kitaifa mwaka ujao.
Joyce Ndirangu alimlemea Esther Karanja huku Madelta Gleanda akimpiku Charlie Ngima katika raundi ya tatu ya mashindano hayo. Aidha, Sasha Mongeli alimshinda Zuri Karoki naye Julie Mutisi akapoteza dhidi ya Veronica Matei.
I'm a passionate player and I believe besides the wins, we need the experiences to improve. So I think being here and playing with top players is a good experience in itself.
I'm here to win the cup. It has always been my dream to start driving through chess. I'm expecting tougher competition as we go ahead. We have very strong players, but I've been training in the recent like 5 months, and I expect all the best.
Katika orodha ya kitengo cha wazi, Joseph Maragu, Matthew Kamu na Joseph Atwoli wanaongoza kwa alama 3 kila mmoja. Katika kitengo cha wanawake, Sasha Mongeli, Joyce Nyaruai na Madelta Gleanda wamejinyakulia alama 3 kila mmoja.
Tournament is tough, but it's good. It helps a lot. And the opponents are tough, and I'm learning a lot from the games. According to me, chess is a game that inspired me because it helps with sharpening the brain.
I'm hoping to finish on top 3, maybe win the culture. At the moment, the tournament is quite competitive. We are still struggling to make more wins. Tomorrow is going to be a hard game because the more you win the rounds, the more you meet competitive players.
Mashindano hayo ya siku 5 yatatumiwa kuwatuza mabingwa wa kitaifa upande wa wanaume, wanawake, wachezaji walio na ulemavu na chipukizi. Wachezaji hao watawania zawadi ya gari jipya aina ya Nissan Note kwa mshindi wa kitengo cha wazi. Zawadi ya pesa taslim shilingi 453,000 imetengewa vitengo mbalimbali. Mashindano hayo pia yatatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa mwaka ujao. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.